CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mheshimiwa GoodLuck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mwisho mwisho, na mimi naomba nimalizie, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kuwa rais ambaye anafanya maajabu kuliko marais yote duniani. Mheshimiwa Spika, nakumbuka mwaka 2017 tulipelekwa nchini China kwa ufadhili wa serikali ya China. Tulikuwa wabunge mchanganyiko wa CCM pamoja na wapinzani, na kule wakakutana na msemo unaosema kwa nchi ya China akipatikana rais kama Magufuli huwa wanabadilisha katiba na kuwa rais wa milele mpaka Mungu atakapoamua kumchukua. Na tuliporudi nusu ya wale wabunge wa upinzani walihamia CCM wakiongozwa na Mheshimiwa Julius Kalanga. Mheshimiwa Spika, mwanzo alisema huwezi kuiendesha nchi bila kusafiri kwenda nje. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka leo sijawahi kusikia wafanyakazi wakilalamika mishahara imechelewa na rais hasafiri nje. Mheshimiwa Spika, walisema huwezi kufanya miradi mikubwa bila kusafiri. Mheshimiwa Spika, nimeshuhudia SGR na standard gauge mpaka leo hazijasimama, zinaendelea kwa kasi. Mheshimiwa Spika, maajabu makubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais kabisa, hii ndio alifunika kwenye vita dhidi ya janga la corona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alisema hakuna lockdown wala baba yake lockdown. Mheshimiwa Spika, tulishuhudia nchi kubwa zenye uwezo zikiweka lockdown, lakini wagonjwa walizidi na vifo vilizidi. Mheshimiwa Spika, tulishuhudia nchi ambazo zilitoa mishahara kwa wananchi wao wote, ziligawa fedha, lakini wagonjwa walizidi na vifo vilizidi. Mheshimiwa Spika, wapo majirani zetu ambao walikopa pesa kwa ajili ya vita dhidi ya corona. Rais wetu alikataa, lakini Mheshimiwa Spika, zile fedha zimeisha na wagonjwa wanazidi na vifo vinazidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwenye hilo. Mheshimiwa Spika, pia naomba nikupongeze wewe kwanza kwa kuianzisha hii kamati yetu ya sheria ndogo. Mheshimiwa Spika, katika mambo makubwa uliyoyafanya katika nchi hili litaingia katika historia. Na Mheshimiwa Spika, kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya wajumbe, nilikuwa naomba tunapomaliza bunge hili, Mheshimiwa Spika, ungetuzawadia vyeti, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hii kazi tuliyofanya, kuna watu sio wanasheria, wabunge sio wanasheria, lakini wamekuwa wanasheria, na hata nchi za wenzetu huwa wanatoa vyeti kulingana na experience, hata kama mtu hajaenda darasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, leo nilikuwa nalipendekeza pia. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wanasheria ambao watu wanapewa mamlaka ya kutunga hizi kanuni wangekuwa makini kidogo, kwa sababu makosa mengi yanayotokea, yani makosa ni mengi mno kiasi cha kwamba madaktari wangekuwa wanafanya makosa kama haya Tanzania leo hii isingekuwa na watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wanasheria ambao wamepewa mamlaka ya kutunga hizi sheria wasimamie vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna sheria ambazo zinabagua wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa mfano hii sheria ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, inasema eti dereva ambaye anaendesha magari ya wanafunzi aanzie umri wa miaka 35. Mheshimiwa Spika, mi kwa nchi zetu za Kiafrika miaka 35 mtu anakuwa ameshaanza kuzeeka. Mheshimiwa Spika, hata katika bunge lako tukufu, mabunge yaliyopita kulikuwa na malalamiko mengi ambao wabunge walikuwa wanalala bungeni mpaka wakawekewa pipi. Lakini Mheshimiwa Spika, hii sheria inasema eti mtu ambaye ana umri chini ya miaka 35 hawezi kuendesha magari ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, kwa mimi ninavyoamini, mtu ambaye ana umri mkubwa na utendaji wa kazi za mikono huwa unapungua, uwezo wake huwa unapungua. Kwa hiyo sheria kama hizi zilikuwa zinawabagua wananchi wetu na zinapingana na katiba yetu ambayo inasema mtu anatakiwa kuanzia umri wa miaka 18 aweze kuajiriwa. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa napendekeza hizi sheria kabla hazijaanza kufanya kazi ziwe zinaletwa bungeni Ili kwa sababu wananchi wabunge wengi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hizi sheria zinapoenda kufanya kazi kwa wananchi zinakuwa hazina mkono wa wananchi, matokeo yake zinaenda kuwaathiri, na tumeona sheria nyingi sana zikiwakandamiza wananchi. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa napendekeza sheria hizi kabla hazijaenda kutumika, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ihusishwe, kwa sababu sheria nyingi zinaenda kutumika na bila mwanasheria mkuu wa serikali kushirikishwa, matokeo yake kunakuwa na makosa mengi sana ya sheria. Kwa mfano, kukiuka katiba, kukiuka sheria mama, sheria nyingi sana zinakiuka sheria mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi hayo yalikuwa mapendekezo yangu na naunga mkono hoja na naipongeza sana mwenyekiti wetu wa kamati Mheshimiwa Andrew Chenge, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Ngeleja, nawapongeza sana kwa sababu wametulea vizuri. Hata sisi ambao tulikuwa sio makonki kwenye sheria sasa hivi tumekuwa makonki. Naamini huko mtaani tutakaporudi tutakuwa mabushi lawyer. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa GoodLuck Mlinga kwa kutuanzishia.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7.
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.